Habari, Director Mtamani TV leo inakuletea tukio lenye masikitiko. Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam pamoja na viunga vyake yaleta madhara Bonyokwa. Bonyokwa iliyopo wilaya ya Ilala mkoa wa Dar es Salaam. Leo nyumba kadhaa tumeshuhudiwa zikiwa zimezuliwa vipaa na wenyeji wakiwa kwenye hali ya sintofahamu.
Mie kwa jina naitwa Fatuma Ali Ongo, nikapo ndani nyumba yangu imeziliwa na mpepo mkali sana, yani kitu kikubwa sana.
Mimi Tausi Abdalla Mbunga Bonyokwa. Nimekaa hapa jikoni, nikaamua nikawachukua jukuu zangu, nikaambia kimbieni, nendeni kule kwa jirani yangu. Akakaa, naona pepo unazidi kuzidi, nikaamua nikaondoka, nikakimbilia kule kwa jirani yangu. Nakaa kidogo kwa jirani yangu tu pale, tulikatoka bati puu mpaka kule. Sasa tukafikiri kiwambaza cha jirani yangu, kumbe ni bati nyumbani kwangu. Narudi naangalia nakuta nani lote limeng'oka, limekimbia, ni bati limekwenda kwa jirani yangu. Vitu magodoro yameharibika, nguo zimeloa, matandiko yameloa, masanduku yameloa, ndio vitu vya ndani vyote vimeloa, vitu vyote mpaka masufuria mpaka maunga yameloa ndani.
Kupitia madhara haya yaliyojitokeza kwa wananchi hao, Director Mtamani TV ikafika ofisi ya serikali ya mtaa Bonyokwa kwa lengo la kupata kujua nini kinafuata mara baada ya tukio hili, hasa kwa viongozi wamejipangaje.
Naitwa Endu Ngaya, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa. Leo tarehe 4 mwezi wa 3 2020, nikiwa kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama, nimeshuhudia nyumba kadhaa zilizopata madhara, tukashirikiana nao kutoa magodoro, kutoa nguo. Vile vile kuna nyumba zingine wenyewe hawakuwepo, tukawaomba majirani kwamba wawapigie simu ili wenyewe warudi watoe zile vitu vyao waweke vizuri.
Habari ndugu zangu, naitwa Maria Tabu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa, manispaa ya Ilala. Leo tarehe 4 mwezi wa 3 2020, mvua kubwa zimenyesha katika mkoa wa Dar es Salaam, ikiwemo kwenye mtaa wetu wa Bonyokwa. Hakika mvua imeleta madhara makubwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo Bonyokwa juu na Bonyokwa ya Canada. Zimeripotiwa taarifa kadhaa za matukio mbalimbali ya kuenguliwa mapaa, miti kuangukia na maji kuingia katika maeneo ambayo wenzetu walio mabondeni. Wakati serikali inaendelea kushughulikia na kutatua kadhia hii, kwanza niwape pole sana wote waliopata na kadhia hii, lakini niwaombe majirani, hawa ni ndugu zetu, tuwapokee, tushughulike naye, tushirikiane nao kuhakikisha kwamba kadhia hii inakwenda kupata utulivu na amani. Tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kushirikiana. Bonyokwa ni yetu, maendeleo ni yetu, changamoto ni zetu. Kwa pamoja tunaweza.